Maonyesho 48 ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanatarajiwa kuanza rasmi tarehe 28 Juni mwaka huu na kumalizika tarehe 13 Julai, ambapo nchi zaidi 25 zimethibitisha kushiriki. Akiongea na AyoTV, mkurugenzi wa TanTrade Latifa Hamis ameeleza kuwa wameongeza utaratibu wa kuingia getini, ambapo mwananchi ana uwezo wa kununua tiketi kwa njia ya simu au kwenda getini kama zamani, huku viingilio vikiwa shilingi 3,000 kwa wakubwa na 1,000 kwa watoto, japokuwa siku ya tarehe 7 viingilio vitabadilika kidogo na kuongezeka.
Jina langu Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Wizara kupitia taasisi yake TanTrade, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, kama kawaida inaendelea na maandalizi ya maonyesho 48 ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba umaarufu. Maonyesho mwaka huu kama kawaida yanatarajia kuanza tarehe 28 Juni na kumalizika tarehe 13 Julai. Maonyesho ya mwaka huu ni ya 48 kwa umri wake, na maonyesho ya mwaka huu tunatarajia kuwa ya kipekee. Kwa nini nasema ya kipekee? Kuna mambo mbalimbali ambayo katika maonyesho ya mwaka huu yatakuwepo. Mojawapo, wananchi kuweza kukata tiketi kupitia mitandao ya simu. TanTrade tumeshirikiana na Vodacom, kwa hiyo kupitia mtandao wa Vodacom wananchi wataweza kukata tiketi zao, lakini na ule utamaduni wa watu kuja kukata tiketi hapa hatutouondoa, kwa sababu kuna wengine watapenda kufanya hivyo, na kama mnavyojua Sabasaba ni historia ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna wengine wanapenda ile kuja kukata tiketi pale, na ile ni feeling ambayo kwenye maisha yao wenyewe wanaipenda kuiexperience. Lakini na jengine kuhusu vitambulisho vya kuingia ndani unaweza kuupload kupitia mtandao ambayo tunaendelea kuitangaza system ambayo watu wanatakiwa wa apply kitambulisho. Kwa hiyo tunatarajia kuondosha usumbufu huo. Na mengine mara hii kutakuwa kuna electronic gate mbili ambapo wananchi na magari mengine yataweza kuingia kupitia milango hiyo tuliyoiandaa, milango ya kielektroniki. Kwa hiyo tutapunguza usumbufu wa foleni pamoja na watu kuweza kuingia ndani kwa urahisi. Lakini jingine, mpaka sasa hivi nchi 25 zimethibitisha kushiriki. Ni mafanikio makubwa kwa sababu napozungumza leo hii bado hata tarehe 28 nchi zimeweza kushiriki 25. Na hii haikutokea kwa bahati mbaya. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu amekuwa anasafiri nchi mbalimbali kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo yamesababisha hivyo. Na tumepata washiriki wengi sana wa nje. Miongoni mwa makampuni ya nje, ukiangalia mara hii main sponsor wetu ambaye ni East Africa Commercial and Logistics Center anatarajia kuleta makampuni ya China zaidi ya 300 yataweza kushiriki makampuni ya China. Lakini katika hayo makampuni China mara hii majimbo zaidi ya 9 yanashiriki, na hayo mengine yamepewa udhamini nusu serikali yao nusu wao. Kwa hiyo Uchina tu peke yake inaongoza kwa makampuni ya nje ikifuatiwa na Egypt. Egypt mpaka sasa hivi tunapozungumza wana makampuni 35 wataweza kushiriki pamoja na nchi nyingine ambazo zitaweza kushiriki. Lakini ndani sasa, ndani ni jumla ya makampuni, wizara, mataasisi ya serikali 2979 na kampuni za nje mpaka sasa ni 223 jumla yake. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa tunapozungumza kipindi hiki. Lakini kama mnavyofahamu, maonesho yetu si kama maonesho tu ya kawaida watu kuja kusherehekea na nini. Yana mambo mengi, mojawapo hiyo kusherehekea. Jingine ni kwamba lina maonyesho ya Sabasaba yanaleta ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kwa sababu ajira hapa nyingi zinapatikana. Toka tulivyoanza maandalizi hapa kuna ajira nyingi zinapatikana, na wakati wa maonesho kuna ajira zinaongezeka. Ajira zinazoongezeka kwa wakati wa maonesho ni zile za wale ambao wanaajiriwa, lakini pia kuna ajira za wale mtu mmoja mmoja ambao wanafanya biashara, lakini ajira za jamii wanaofanya biashara, wakazi wa maeneo ya wilaya hii ya Temeke wanapata kufanya biashara ya kutoa huduma za vyakula, lakini huduma za usafiri. Watanzania wale wanaofanya kazi kwenye sekta ya usafiri, bodaboda, bajaji, teksi wanapata ajira. Lakini mahoteli yetu yanapata wageni wengi, kama mlivyosikia tunatarajia kupata wageni wengi. Kwa hiyo itakuwa kuna onyesho la AI, Artificial Intelligence, ambapo kutakuwa kuna robot la teknolojia ya hali ya juu, robots ambazo zimeingizwa tayari, zimeshaingizwa na zinafanyiwa testing, Ambazo hizo robot zitaweza kuwa kama Google fulani. Nafikiri mnafahamu tunaposema artificial intelligence, ambapo unaweza kumuuliza maswala kama Google vile, anaweza kukudirect kwa mujibu wa seti. Kwa hiyo kutoka kuna display hiyo pamoja na maswala mengine, na matarajio ya maonesho ya mwaka huu ni fursa kama nilizozitaja. Kwa hiyo Watanzania tunawasihi wasiwache kuja kutembea kwenye maonyesho haya, kwa sababu sisi tunaamini maonyesho ni kituo kimoja cha fursa zote. Maonyesho ni kituo cha utafiti. Na kwa upande wa ticket hatujawahi kubadilisha. Kwa sasa unafika mwaka wa 10, hatujawahi kubadilisha gharama za ticket. Ticket bei yake 3,000 kwa mtu mzima, mtoto ni 1,000. Kwa hiyo hii tunakuwa tunaongeza kipindi cha maone ya siku ya Sabasaba. Siku ya Sabasaba kwa sababu tuna discourage wale watu, lakini hiyo ni siku ya sikukuu kubwa. Hatuwezi kuacha kuwaleta Watanzania kuja. Na Watanzania ni siku ambayo wanaipenda. Siku ya Sabasaba miaka yote imeendelea kuvunja rekodi. Miaka yote Sabasaba Day inavunja rekodi.